Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Frederick Sumaye atangaza kukihama Chama cha Mapinduzi na kujiunga na kambi ya upinzani. Wasiwasi wa kuzuka vita baina ya mataifa mawili ya Korea waongezeka kufuatia muda wa mwisho uliowekwa wa kusitisha matangazo ya propaganda kwenye eneo la mpakani. Na katika michezo, timu ya Yanga na Azam zimetoana jasho katika mchezo wa ngao ya hisani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ni kiashiria cha ligi kuu ya Tanzania bara inayoanza Septemba 12.
Asante sana kwa kuendelea kutazama kilicho bora kabisa katika Jumamosi hii, ambapo moja kwa moja sasa ni wasaa wa kutazama habari ya kutwa nzima ya leo hapa Channel 10. Mimi ni Ezekiel Mwambopo, niko na Baraka Ngemba ambaye tutakuwa naye kwa upande wa michezo na burudani. Karibu moja kwa moja tuanze kwa hapa nyumbani. Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Bwana Frederick Sumaye leo ametangaza kukihama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na kambi ya upinzani. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja.
Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam uliohudhuriwa pia na viongozi wakuu vyama vinavyounda umoja wa katiba Ukawa, Bwana Frederick Sumaye amesema lengo lake ni kuimarisha upinzani ili kuleta mabadiliko yanayohitajiwa na wananchi nje ya CCM. Hata hivyo, Bwana Sumaye hakuweka bayana kuwa atajiunga na chama gani katika kambi ya upinzani, lakini kwa minong'ono kwamba kiongozi huyo mashuhuri nchini anaweza kujiunga na NCCR Mageuzi.
Sitoki CCM kwa sababu labda nina hasira na CCM. Sitoki CCM labda nimekasirika kwa vile sikuteuliwa kugombea urais kupitia CCM. Sitoki CCM labda nina tatizo na mgombea wake Dr. Magufuli, wala sitoki CCM kwa sababu uongozi wa juu wa CCM au na wala sitoki CCM ili kudhoofisha Chama cha Mapinduzi, na badala yake na kiimarisha.
Awali Bwana Frederick Sumaye alitoa ufafanuzi mbele ya waandishi wa habari kuhusu taarifa zilizotolewa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari kwamba amejitoa CCM na kujiunga na Ukawa.
Katika kipindi cha kama wiki moja hivi iliyopita, kuna taarifa zilitoka kwenye mitandao ya jamii kwamba Sumaye amejitoa kutoka Chama cha Mapinduzi na amejiunga na Ukawa. Sasa la kwanza nataka kusema tu hiyo taarifa ilikuwa ya uongo, si ya kwangu.
Tunachohitaji sisi ni siasa za kistaarabu, siasa zenye heshima, siasa za kisasa za karne hii.
Frederick Sumaye amekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika serikali ya awamu ya tatu iliyoongozwa na Rais Benjamin Mkapa kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Baraka Ngemba kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, katika hatua nyingine tunaambia kundi la watu wasiojulikana wamevamia nyumba ya mgombea ubunge jimbo la Nanyamba kwa tiketi ya CUF wilaya ya Mtwara vijijini Twahiri Saidi na kuibomoa kwa kile kilichoelezwa kuwa mgombea huyo ameshindwa kutekeleza wajibu wake wa kurudisha fomu na kuthibitishwa kuwa mgombea wa jimbo hilo. John Kasembe anaarifu zaidi.
Kitendo cha kubomolewa nyumba hiyo kilifanyika majira ya usiku, ambapo mgombea huyo baada ya kutoonekana ofisi za halmashauri ya mji wa Nanyamba na kuzima simu yake na kutokomea, imedaiwa kuwa watu wasiojulikana walivamia nyumba yake na kubomoa. Wakiongea na waandishi wa habari, baadhi ya wakereketo na wafuasi wa vyama vinavyounda Ukawa wamesema hatua hiyo imewapunguzia thamani ya umoja huo na kwamba kupitia tukio hilo wataendelea kumtafuta kujua sababu ya kukwamisha tukio hilo.
Ni mmoja ambaye nilikuwa na mgombea tangie mwanzo mpaka mwisho. Nikampigia simu nikamuuliza uko wapi? Mbona muda unaenda na hii ni saa 7 sasa hivi na dakika tunarudisha fomu saa ngapi? Na wewe ulisema saa 7. Akasema nisubiri, kuna vitu naongea naye. Kuna vitu naongea naye huyu Katani, hatujamaliza. Nikamuuliza ni kitu gani hicho? Akasema isha msingi na achaje kazi Na achaje kazi wakati hela ya kampeni sina. Chama kikuu waliniambia kwamba tutapewa milioni 30 kwa ajili ya kampeni, lakini mpaka leo hakuna kinachoeleweka. Nimeongea na Mwalimu Sefu juzi Lindi, hakuna hela, anasema yeye mgombea. Mimi nikwambia.
Kwa hiyo wananchi tumeumia. Na huyu kijana tunamtafuta. Yaani hiyo sio siri. Tunamtafuta atakapoonekana, iwe kesho iwe mwakani, anakufanya kazi na Nachingwea, tutamfuata. Haki kichwa chake kichwa chetu. Yaani hiyo sio siri, ndio tukwambieni hapa.
Kwanza atafutwe, maoni yazingatiwe, hasa ndugu zetu.
Naam, tukirejea hapa jijini Dar es Salaam tunaambiwa Chama cha Mapinduzi kata ya Mchikichini Ilala hapa jijini Dar es Salaam kimeyataka makundi yaliyojitokeza wakati wa kura za maoni katika ngazi ya ubunge na udiwani kuvunja ili waweze kukiletea ushindi chama hicho katika kampeni zinazotarajiwa kuanza kesho hapa jijini Dar es Salaam. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Mkutano huo ulijumuisha wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na wagombea watatu wa ubunge na madiwani pamoja na makundi yao ambayo yalikuwa na uhasama mkubwa, ikiwemo kupinga ushindi dhidi ya Zungu na kufanya maandamano kuelekea CCM mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyekiti wa CCM wa kata Mchikichini Mwamvua Mzava amesema makundi hayo yakiendelea yanaweza kuhatarisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi na kuwataka wana CCM kuwa wamoja katika kipindi cha kampeni za uchaguzi.
Vijana ndio tunawategemea sana kupiga mark time kwenda kwenye uchaguzi. Leo yeye anahama eti kwa sababu amepata Zungu. Yeye hakuwa kwa Zungu mwanzo.
Mimi napenda kusema kwamba mimi ni kwa mwenyekiti wa vijana kata ya Mchikichini, kweli ni kwa kambi nyingine ya upande wa pili, lakini sasa tunapoelekea safari ni ndefu sana, safari ngumu. Kwa hiyo sasa hivi tumeungana, tuko pamoja ili kuletea chama chetu cha Mapinduzi ushindi.
Sasa kuna team CCM, mafiga matatu: rais wa CCM, mbunge wa CCM na diwani wa CCM.
Baadhi ya wagombea ubunge akiwemo Azim Khan pamoja na Waziri Kindamba ambao walileta upinzani mkali katika kura za maoni wamesema uchaguzi huo sasa umekwisha na kuyataka makundi yao kuunganisha nguvu kwa ajili ya mkutano mkuu wa kuunga mkono mgombea wa CCM Bwana Magufuli na wagombea wengine wa CCM wa ubunge na udiwani.
Ili tai wake tunamuhitaji Azim Khan, tunamuhitaji Zungu, tunamuhitaji Magufuli. Ukiunganisha
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Nacho kituo cha sheria na haki za binadamu kimetoa tamko ambalo litakalotumika na kituo hicho katika kuangalia makosa ya haki za binadamu na sheria yatayofanywa na washiriki na wa nafasi mbalimbali za ubunge, udiwani na uraisi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Kibwana Dachi ana undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Bi Helen Kijo Bisimba ameiambia Channel 10 kuwa wamefikia hatua hiyo ili kusaidia kampeni za kugombea nafasi mbalimbali kuwa za kistaarabu na zisizo na vitisho ama kudhalilishana kwa wagombea wa nafasi hizo.
Lakini huku nyuma tumeshaona kwamba kuna watu ambao wamefanya ukiukwaji wa maadili na bado wanataka ridhaa, wapewe tena ridhaa. Tunadhani si sahihi. Kama mtu alikiuka maadili na anataka kuwa kiongozi, si sahihi tena apewe nafasi.
Wakati huo huo, mtandao wa wanawake na katiba na uchaguzi umewataka wanawake nchini kutokubali kutumika kuwanufaisha watu wanaotaka madaraka, kutokubali kuhongwa au kupokea rushwa za vitu mbalimbali, badala yake washiriki mikutano ya kampeni na kusikiliza sera za wagombea na kuzichambua. Rai hiyo imetolewa na mtandao wa wanawake na katiba na uchaguzi katika tamko lao kwa wadau wa uchaguzi nchini, ambapo wametaka wanawake kuwaunga mkono wanawake wenzao walioonyesha uthubutu wa kugombea nafasi za uongozi.
Kwa hiyo tunapoenda kwenye harakati hizi, tunategemea tusizifanye peke yetu, tuwe pamoja na wanaume ambao wanaelewa maana ya demokrasi ni haki ya kila mtu.
Vyama vimeteua nafasi ya urais, tunavipongeza sana. Makamu wa urais tunavipongeza, na hata wale ambao wameteua wabunge na madiwani.
Tulishakuwa na madai yetu ambayo tumeyafanyia kazi kwa zaidi ya miaka 3, ambayo ni mfululizo ya kufuatilia na ambayo tunadai kwamba kwa serikali yoyote ambayo, kwa chama chochote ambacho kimejipanga kuja kuongoza awamu ya 5, tungependa wakiweke.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Naam, tukiachana hayo mambo ya siasa, tunaambiwa Watanzania wameasa kufuatilia kwa makini ubora wa vifaa vya ujenzi ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza wakati wa kutumia zana ambazo ubora wake unatiliwa shaka. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa shirika la nyumba la taifa Bwana Nehemia Mchechu wakati anafungua maonesho ya sekta ya ujenzi barani Afrika ambayo yanafanyika jijini Dar es Salaam kwa mara ya pili. Amesema makampuni yanayojishughulisha na masuala ya ujenzi ikiwemo kuagiza vifaa hivyo kutoka nje hayana budi kutumia maonesho ya aina hiyo kupata uzoefu wa kiteknolojia kutoka kwa makampuni ya nje na kuangalia namna ya kupanua wigo katika kuendeleza sekta ya ujenzi ambayo inakuwa kwa kasi hapa nchini.
Ni kwa makampuni ya Kitanzania kwamba yamepungua, yamefika 15 kutoka 30, nayo sio kitu kizuri. Najua wakati mwingine watu wanakuja alafu anafikiri kwamba siku ya maonyesho yakiisha tu anakuwa amepata mikataba.
Katika maonesho hayo yanayoshirikisha zaidi ya makampuni 120 kutoka nchi zipatazo 30, shirika la viwango Tanzania TBS ambalo limepewa jukumu la kusimamia ubora wa bidhaa hapa nchini linatumia maonesho hayo kutoa elimu kwa wadau juu ya umuhimu wa kuthibitisha ubora wa vifaa kabla ya kuanza matumizi.
Kwa maana kwamba tunapima bidhaa mbalimbali zinazohusiana na ujenzi kama vile vigae, mabati, nondo, kokoto.
Hii inaweza kumhakikishia mteja au mtumiaji kujua ubora wa bidhaa ambazo anaenda kuzitumia katika ujenzi wake.
Naam, na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi imezitaka taasisi za serikali ambazo wafanyakazi wake wamenufaika na mikopo inayotolewa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu nchini, yani HESLB, kuwa wazalendo na kurejesha mikopo walionufaika nayo ili vijana wengine wanaotarajiwa kupata mikopo hiyo waweze kupatiwa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa ametoa rai hiyo alipokuwa akikabidhi ngao, vyeti na zawadi kwa mawaziri na makatibu wakuu wastaafu wa Wizara ya Elimu ili kutambua mchango wao kwa bodi hiyo toka kuanzishwa kwake miaka 10 iliyopita. Dr. Kawambwa amesema kitendo cha taasisi za serikali kutokutoa ushirikiano katika urejeshaji wa mikopo iliyoiva kunarudisha nyuma juhudi za bodi hiyo kutoa mikopo kwa vijana wanaoomba mikopo husika.
Napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuiwezesha Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa kuipa fedha na mahitaji mengine ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Awali, George Nyantenga ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu aliwataja waajili ikiwemo serikali za mitaa kuwa hawatoi ushirikiano kurejesha mikopo husika. Na katika hatua nyingine amesema bodi hiyo inahitaji kiasi cha shilingi bilioni 750 kuweza kukopesha waombaji wote wa mikopo na kwamba tayari imeshatenga shilingi bilioni 348 kwa mwaka wa masomo wa 2016 2017.
Urejeshaji mikopo niseme iko kwenye asilimia, tumefikia tunachoita repayment rate ya kama asilimia 45. Bado iko chini sana, hatujaridhika nayo.
Miongoni mwa viongozi 20 na wafanyakazi 22 waliostaafu ambao mchango wao unatambuliwa ni pamoja na Profesa Peter Msolwa, Pius Ng'wandu na makatibu wakuu Rutha Moleli na Dr. Nyangondi Kasozi.
Naam, taarifa hiyo inatuhitimishia sehemu ya kwanza ya taarifa za hapa nyumbani. Muda mfupi ujao nitarejea na taarifa zingine kutoka hapa nyumbani, lakini kumbuka matangazo hayo unapata katika anwani yetu ya mtandao ya channel10.co.tz kama unavyoisoma pembeni ya runinga yako hapo channel10.co.tz. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Dereva,
Mzigo huu ufika kwa mzee Malubadu magorofani kama nilivyokuelekeza, nusu saa uwe hapa.
nimekupata vizuri bosi, kwa mzee Marubadu magorofani.
Na uhakika hutopotea.
Usio na wasiwasi, ushafika. Ushafika bosi, sio na shaka. Bana kuuliza.
Kuuliza jelo kuelekeza buku mjini hapa kuna vya bure.
Kwa mzee Marubadu wapi?
Nyosha moja kwa moja, usiende kushoto wala kulia. Mtie buku jelo.
Narudi.
Eh?
Narudi.
Muangalie kwanza.
Ndio bosi. Ndio naingia. Nimeshafika. Nimepotea?
Kutoka Lindi hadi Namanga na kila kona ya Tanzania, Tigo tumefika. Nunua laini ya Tigo leo ufurahie WhatsApp, Tigo Music na kifurushi cha kuanzia chenye muda wa maongezi wa dakika 20 bure.
BF Goodrich ni tairi imara kwa aina zote za barabara. Kila safari utakayosafiri ukiwa umefunga BF Goodrich ni salama. Zinahimili kila aina ya barabara na mawe hayathubutu kubaki kwenye tread, yani kashata. Kiujumla, BF Goodrich ni tairi za kipekee zinazodumu zaidi na zaidi. Zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu inayozingatia hali ya hewa na mazingira ya nchi yetu pamoja na changamoto zote za barabarani kama barabara za vumbi, matope, changalawe, mawe na hata sehemu isiyo na barabara. Kashata zake, yani tread area, ni madhubuti kwa kupambana na matatizo ya pancha. Kuta zake, yani sidewall, ni madhubuti na zimeboreshwa mara tatu zaidi kwa kutumia teknolojia ya TriGuard na si rahisi kukatika. Nunua tairi tatu za BF Goodrich na upate moja bure. Kwa usalama, kudumu zaidi, kupunguza gharama na kupata starehe, raha na faraja katika safari yako, tumia tairi za BF Goodrich. BF Goodrich. Take control.
Ni Jumapili adhimu ya tarehe 23 mwezi wa 8 katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam kuanzia 5 asubuhi hadi 12 jioni. Mabadiliko ya kweli yataletwa na kiongozi mwadilifu, mwaminifu na mchapa kazi.
Taarifa yetu ya habari, tungali bado katika habari za hapa nyumbani, na safari hii tunaanzia huko mkoani Morogoro ambako tunaambiwa siku chache tu baada ya machinjio ya nyama mkoani Morogoro kufungwa, wachinjaji wameamua kusitisha biashara ya nyama hadi pale watakapopatiwa eneo lililo karibu na manispaa, huku wakilalamikia kutozwa ushuru wa machinjio wakati yamefungwa kwa sasa. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamebainisha kusitisha biashara ya uchinjaji wa nyama kutokana na eneo wanalotarajia kuhamishiwa kuwa na umbali wa zaidi ya kilomita 40, huku wakitaja kuto kuwepo na usalama wa kiafya pamoja na miundombinu ya umeme na maji sambamba na matumizi ya gharama za usafiri. Wamesema serikali inawashangaza kuwa watozaji wa ushuru wanapatikana kila eneo, hata barabarani, bila kutoa ufafanuzi wa kwa nini wanapokea ushuru huo wakati sio wahusika wa biashara ya ng'ombe. Vilevile wakidai kuwa wapo tayari kurudisha biashara ya nyama mitaani endapo serikali itawapatia eneo lililopo karibu na manispaa.
Mbali kutoka hapa mpaka huko tunapokwenda, alafu huduma za hapa zilizokuwepo hapa na pale ni tofauti kubwa. Kwanza za kule ndo mbaya zaidi, kwa sababu kwanza umeme hakuna, maji hakuna.
Hapa kwa sababu wanafungia machinjio na maana tumepelekwa mbali. Kule mbali kuna cost sana, gharama za nyama mpaka kufika hapa. Ng'ombe moja inatumia 70,000 mpaka inafika hapa.
Lakini kwenda kule tulipofika tumekuta changamoto. Pale tumekuta ushuru, mchinjaji anataka hela shilingi 1000, dokta anataka hela shilingi 1000, ushuru wa pale shilingi 2000, 1000 ya usafiri. Kwa hiyo changamoto zimekuwa nyingi.
Na wakati fulani tunaendesha biashara kwa mikopo. Sasa itakapofika mahala mtu unashindwa kurejesha mikopo, mtaji nakatika, itakusababishia usumbufu mkubwa.
Channel 10 imefika katika eneo jipya la machinjio ambalo limetengwa kwa muda kushuhudia jinsi kulivyo na upishanaji wa kauli baina ya viongozi na wafanyabiashara hao, ambapo kiongozi msimamizi hakuwa tayari kutoa ufafanuzi wa malalamiko ya wafanyabiashara hao.
Sasa mimi kama mimi sina cha kuzungumza. Kwa sababu gani? Mimi sio mkurugenzi. Si umenielewa?
Aziza Bakari, Channel 10.
Naam, asante sana Aziza Bakari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kuna habari nyingine nasema kanisa la Waadventista wa Sabato la Tanzania limetoa wito kwa vyama vya siasa kufanya kampeni za kiungwana na kistaarabu kwa kushindana katika hoja na sio kupigana. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Shughuli za kampeni zinapoanza leo mpaka zitakapomalizika kwa amani na utulivu, kwa sababu Bwana utakuwa mwenyekiti wa mambo haya.
Wito huo umetolewa kwa niaba ya mkuu wa kanisa hilo nchini na mchungaji Tumaini Msambwa mbele ya mamia ya waumini wa dhehebu hilo wakati wa ibada ya ufungaji wa makambi mwaka 2015 huko Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ukiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya kanisa hilo kuwa na kipindi maalum kabla ya ibada kuombea kampeni za uchaguzi mkuu zinazoanza mwishoni mwa wiki hii.
Kuhusu Watanzania wote wote kwa ujumla wake, ya kwamba watu hawa kampeni zile zifanyike kwa ustaarabu, zifanyike kwa amani na utulivu, mtu aeleze sera yake,
hasa kwa sababu kampeni zinaanza
Na tunaomba Mungu kwamba kampeni hizi ziwe na za amani, kusiwe na kutukanana, kusiwe na vurugu na fujo.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamezungumzia uchaguzi wanaoutaka.
Ninawasihi vijana wa Kisabato washiriki katika kampeni za uchaguzi katika hali ya amani.
Lakini sisi tunaomba kama Waadventista wa Sabato, tunaomba vijana wawe watulivu, kampeni zifanyike kwa utulivu, ili mwisho wa yote tukapate kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni.
Makambi ya Waadventista wa Sabato yanayokuwa ya wiki moja huwakutanisha vijana, ambapo kunakuwa na mijadala ya kiroho na changamoto za kimaisha zinazowakabili na suluhisho lake. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Asante sana Fredi Mwanjala kwa taarifa hiyo. Kwa upande mwingine, serikali imesema itaendelea kushirikiana na vijana katika kuinua sekta ya kilimo, hususan kilimo cha biashara, ili kila kijana aweze kupata manufaa na kuwatoa katika umasikini. Taarifa ya Victoria Robert inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa mafunzo ya wajasiriamali wa vyuo vikuu kuhusiana na kilimo cha biashara, mtendaji mkuu kutoka mpango wa kurasimu rasilimali na biashara za wanyonge Mkurabita Selapia Mgeni amewataka vijana kuunda makundi ya pamoja ili kuweza kuhamasishana mbinu mbalimbali za kilimo hasa cha biashara.
Tunataka vijana sasa waingie, wajikite kwenye kilimo biashara, waseme kabisa kwamba mimi nafanya biashara ya kilimo.
Jumuiko hili linalohusisha vijana zaidi ya 150, tukiamini kwamba vijana kwa sasa ni sehemu muhimu sana tunapoongelea mabadiliko kwenye sekta ya kilimo.
Natarajia kukutana na vijana wenzangu wengi na kuweza kubadilishana nao mawazo ambayo wanahitaji kuyafanya katika kilimo biashara.
Kwa upande wao, wadhamini wa mafunzo hayo ambao ni kampuni ya simu za mkononi Vodacom wamesema wameamua kudhamini mafunzo hayo kwa lengo la kuwakutanisha vijana kwa pamoja kujadiliana namna bora za kuimarisha kilimo cha biashara na pia kupeana uzoefu kwa wale waliofanikiwa ili na wenzao waweze kufanikiwa na hatimaye kujikwamua kimaisha.
Kilimo ndio uti wa mgongo wa Tanzania. Kwa Vodacom tumeamua kuingia hapo kwa ajili ya kuweza kuwezesha kilimo na hasa kwa ajili ya vijana.
Jumla ya vijana 150 wameshiriki mafunzo hayo ya ujasiriamali wa kilimo cha biashara. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Na jamii imekumbushwa wajibu wa kuwalea watoto katika imani, upendo na kumjua Mungu ili kujenga taifa lenye watu wenye maadili mema. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa wakati wa ibada maalum ya uzinduzi wa majengo ya usharika wa Mbezi Beach pamoja na harambee ya ujenzi. Amesema malalamiko ya mmomonyoko wa maadili yaliyopo sasa ni kutokana na jamii kusahau na kupuuza huduma ya watoto kwa muda mrefu.
Watoto ni wanyenyekevu, wanapenda kusikiliza, wanafuata maagizo. Yesu angetamani na sisi tuishi kama watoto wadogo.
Akizungumzia utekelezaji wa ujenzi wa jengo la huduma la usharika huo, katibu wa usharika wa Mbezi Beach Nehemia Mchechu amesema jengo hilo litakapokamilika litatumika kama kitega uchumi cha usharika huo, ambapo ghorofa tatu zitakuwa kwa ajili ya biashara zikiwemo taasisi za fedha.
Katika utekelezaji wa azimio hilo, usharika ulizingatia mambo mengi ya msingi, ikiwamo eneo zuri la kiwanja cha usharika, kupanuka kwa mahitaji ya usharika kwa siku za mbeleni.
Katika ibada hiyo, Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa amefungua jengo la watoto, ofisi za usharika huo na kuweka jiwe la msingi katika jengo la huduma na kuzindua harambee ya umaliziaji wa jengo hilo la huduma.
Naam, asante sana Kibwana Dachi kwa taarifa hiyo. Lakini tunaambiwa taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam yani DIT leo imepokea msaada wa vifaa vya maabara vitakavyosaidia kuwajengea uwezo wanafunzi wanaosomea fani ya uhandisi majenzi kwenye taasisi hiyo. Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo kutoka kampuni ya Lake Cement Limited, watengenezaji wa saruji ya Nyati, mkuu wa taasisi hiyo Profesa John Kondoro ameishukuru kampuni hiyo kwa msaada huo unaothibitisha utambuzi wa mchango wa taasisi hiyo kwa kampuni ambayo ni mwajiri wa wahitimu wa taasisi hiyo. Amesema DIT ambayo inaendesha programu zaidi ya 13 katika fani za uhandisi ujenzi, uhandisi mitambo, umeme na tehama inakabiliwa na mahitaji ya vifaa vya kuendesha utafiti ndogo na kubwa kwa ajili ya wanafunzi.
Kampuni ya Nyati tangu mwanzo walituamini, tumefanya nao kazi, tumefanya nao utafiti wa udongo, tumeweza na pia wameweza kuajiri baadhi ya wahitimu wetu.
It's a one-year-old company. It was commissioned last year in July 2014. It is one of a kind of cement factory in Tanzania.
Na wanachama wa vyama vya kuweka na kukopa yani SACCOS wametakiwa kutumia fedha wanazokopeshwa kwa busara ili kuepuka changamoto ya kuwa na madeni makubwa yasiyolipika. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na naibu mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Bwana Raja Mdoe katika semina ya mafunzo kwa ajili ya wanachama wa SACCOS ya bandari. Aidha, naibu mkurugenzi mkuu TPA amesema kumekuwa na baadhi ya wafanyakazi wanaochukua mikopo SACCOS na kutoka kwenye mabenki, hali inayowafanya kuwa na mzigo mkubwa wa madeni.
Inawasaidia kuondokana na mawazo ambayo labda mtu anaweza kutoka nje kusema ngoja nitafute chochote. Kwa hiyo ana muda mwingi inawafanya wabaki kazini.
Lazima sababu ni mfanyakazi kwa kulinda kazi yake na huruma tulionao, sababu ni wamiliki wa chama kile, huwa tunafanya kununua mikopo yao.
Alafu na ukope kwa busara, ukope kwa malengo. Kama unabuni kitu cha kufanya, unaweza kwenda kukopa, sio unakopa alafu unaweza kutafuta kitu cha kufanya.
Toka ianze imekuwa na manufaa makubwa sana kwa wafanyakazi, kwa sababu kulikuwa na wafanyakazi wengi ambao kutokana na hali ya mazingira na kipato kuwa kidogo, tumekuwa hatujiwezi hata kununua viwanja.
Chama cha kuweka na kukopa cha bandari kina mipango ya uwekezaji wa muda mrefu kwa manufaa ya wanachama wa SACCOS hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Fauzia Yusuf, Channel 10.
Na taarifa hiyo ya Faudhi ya Yusuf ndio inatukamilishia sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari ambayo tulikuwa tukitazama taarifa za hapa nyumbani. Muda mfupi tutazama kwa upande wa habari zingine kutoka mataifa mengine hapa barani Afrika. Lakini kumbuka matangazo haya unapata katika anwani yetu ya mtandao ya channel10.co.tz, na kama una chochote cha kuzungumza basi usisite kutuandikia katika barua pepe kwa anwani ya info@channel10.co.tz, info@channel10.co.tz.